Mambo yanayotesa familia. Bwana asifiwe sana. Lazima tuyafundishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa mcharuko, sasa wacha mcharuko, kaa kwa Yesu tulie. Ukikaa kwa Yesu ukatulia, Mungu atamleta wa kwako, tena atamleta wa kufanana na wewe. Anaweza akaja mfupi huko mrefu, lakini ndio Mungu amefanya nini? Amekuletea. Kuna mtu anaongea naye? Hello? Yes. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu anaongea naye hapa? Wewe kwenye kona hauishi. Yaani kifika kabisa kabisa wewe ndio unakuwa huko huko. Wewe ni binti. Mpendo, utachelewa mno. Utachelewa. Lazima ufike mahali ujue mimi nakwenda mbinguni. Nikae mfumo wa kimungu ili Mungu alete wa kwangu wa jina la Yesu. Naongea na mabinti hapa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Na hata wamama pia nikasema, wamama, ili waume zetu waje kanisani, lazima kuna vitu vibadilike. Wokovu ni kubadilika. Kutoka hapa na kwenda. Zamani mimi alikuwa anakuambia niwekee maji. Unamwambia wale matabaka kana ha nokuguru. Na kuguru kuma noko kuniriga. Manga kana ha. Sasa unapookoka unapaswa muonyeshe maji na umpeleke maji na umwambie maji ndio haya hapa. Na ulikuwa mwite mume wako, sasa mwite mkaka na maji ngagano. Ulikuwa unamuita werema maji ngagano. Sasa unapookoka kuna kitu kibadilike kwako. Hello? Kuna kitu kibadilike kwako, ukisema kwamba hakika huyu mtu ameshabadilika. Sasa anakuambia niwekee maji. Uko kwenye wokovu, lakini tabia zile zile za kizamani ziko hapo. Uko nogoro. Torakore. Ki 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 ki. Atakuja saa ngapi kanisani? Hatakuja. Hatakuja. Nyumbani ulikuwa ni mchafu soka mbaya. Unapookoka lazima aanze kuona uchafu ukiondoka, juu hakika kuna mbegu imeingia. Mke wangu hakuwa hivi, hakuwa msafi, lakini tangu ingie kanisani, wewe, hey, ameweka mambo sawa. Anajua kuna kitu kingine kimeingia, anatamani hicho ili akifate.
Amina.
Sasa wewe tabia zile za kizamani ziko hapo. Unafikiri mwanaume ataokoka? Siku moja nikauliza swali nikasema, hivi mchungaji na washirika, nani anapaswa kuleta washirika ndani kanisani? Mchungaji na mshirika anayepaswa kuleta watu kanisani nani?
Shirika.
Mimi kitakachomleta wa kanisani hiyo mshirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasema hivi, tunapookoka lazima vitu vibadilike. Kinywa kibadilike wegesa, kinywa kibadilike wega Nairobi, kinywa kibadilike gati, kikae sawa. Huo ni upako wa kuongea. Ulikuwa unaongea vibaya, sasa unapookoka lazima una upako wa kuongea. Kwani umesahau sauti ya kwanza mlikuwa mnaongea huko wakati mnaona? Hiyo sauti imefika imeenda wapi? Hivyo utasababisha kujenga nyumba yako na kuweka nyumba sawa. Na nikasema hivi, wamama ndio wajenga mji. Niwahi waambia wamama ndio wajenga mji. Mume wako amelima chakula kingi cha kutosha, hana habari ya kutunza familia, hana habari ya kununua hata kasofa. Mama, fanya kitu kwenye familia hiyo ili familia ionekane, mama akiwepo inaonekana. Huo ndio upako wa kuwa mwerevu, wa kuwa na vitu vya kimungu. Elimu ya Mungu inaingia, unaona pale palipo na mapungufu unaweka. Sio mnauza mahindi, mnamaliza mahindi hayo na saa ingine mengine yameachwa ndani ya chakula. Mama huyo huyo unachukua mengi na unauza kwenye tagachi, unafusha kwenda kuuza. Na ukiuza hata ujue hata kagu. Nenda kwenye maandazi makubwa kama maridadi hapo. Na yeye amekuja huko chonjo hapo. Ukimaliza hapo ibada maridadi. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwe na upako wa kushawishi vitu kuja kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Upako wa kushawishi vitu kuja kwa nani? Ili wamuone Mungu wetu ni wa zamani. Lazima kuna dalili wasione kwetu. Lazima waone kuna kitu kimeingia kipya. Lazima waone kitu kimeingia hapa.
Kanisani lazima mifumo iweze kubadilika. Mawiring. Unajua kuna wakati ukasuka nyumba ya wiring, ukasuka umeme, alafu umeme ukakaa vibaya, ukafumua nini? Hiyo wiring. Sasa kuna mawiring kwenye miili yetu, haya mawiring yafumuliwe. Yaweko mawiring mapya. Umeme ukija, pap, umeme unaingia kwa nyumba kwa kona kwa kona, chumba kwa chumba, sebule kwa sebule, nyumba inang'aa. Sasa kuna mawiring mengine yamo yamekunjamana. Sasa ni kiburi, sasa ni dharau, sasa ni dhihaka, sasa ni ushuhuda sio mzuri. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ushuhuda uweze kuwa mzuri, utaona ukileta watu kwa nani? Kwa Mungu. Na wakija hapa tunawahubiria Injili. Siku moja nikahubiria hapo usiku nikasema, we baba unayezuia mke wako asije kanisani, unasababisha aweze kuwa mtu mbaya kuliko usiku wa mimi. Hello?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unamzuia asije kanisani mke wako, unategemea aende kilabuni. Na nikasema huyu mwanamke unamzuia wewe mwenyewe humtoshi. Umesoma gunia, nishaisoma magunia hapa ya nani niwahi waambia hapa. Niwahi jaribu. Kila kazi hapa nimejaribu. Magunia nimesoma ya mahindi, magunia ya viazi nimesoma. Lengo ni kutest nisikie ngome na kaji. Sasa viazi kiazi rundo kama spika hizi mbili zimening'inia hivi. Hivyo ni viazi. Alafu huku mgongoni kinachoma mgongo. Wenye ufahamu wananielewa na kuelekea ni wapi. Pigia Yesu makofi shangwe na vigelegele kwa jina la Yesu. Umezunguka na magunia wewe, ukifika nyumbani umechoka. Huyo mama unayemzuia asije kanisani, huyo atakuwa kibakuli. Mwache aje kanisani apate upako wa neno la Mungu, atakaa sawa na atakuheshimu na atakuita baba na atakuita dadii. Ukiitwa dadii ni sawa. Ukiona baba anaitwa nyumbani dingi, unajua watoto wameshamchoka huyo mzee. Wanatamani kumuondoa ila nguvu hawana. Na siku akikua naweza kumuaisha chini. Bwana asifiwe sana. Na kingine nikwambie baba, nikufumbue macho. Mwanangu aliwahi niambia kitu, baba, tunakupenda mno. Usio unatoa matumizi unampa mama mwenyewe. Sijui mtoto alipata ufunuo. Akaniambia baba, usio unampa mama matumizi akiwa yuko mwenyewe. Maana ukimpa matumizi akiwa mwenyewe, siku tukifika wakubwa, mama anaweza akaingiwa na roho akasema, wanangu, unajua mimi nilikuwa nawatabikia sana. Nilikuwa nawalea mimi. Baba yeye alikuwa anatoa matumizi. Maana walikuwa hawaoni. Sasa akaniambia, akanifungua macho, akaniambia baba, unatoa matumizi ukiona tukifika wakubwa, baba akimama akiingiza message kwamba alitutunza yeye, tuseme hapana, hata baba alifanya nini? Bwana asifiwe sana. Unajua mama nao ni wazuri, lakini saa nyingine wanakuwa na message za ajabu. Unashangaa mtoto anakuwa mzuri, anatolewa vizuri na wazazi wake wote, ikifika mwishoni pale mama anaanza kutengeneza mazingira. Unajua baba yenu alikuwa ananitesa mno. Si mlikuwa mnaona hii, mlikuwa mnaona hii. Mama anaachilia laana kwenye familia. Anatenga baba na mama. Baba anaonekana choka mbaya. Sasa baba na wewe ni kufungua macho. Kuanzia leo toa matumizi watoto wakiona. Watoto wakiona baba ametoa matumizi kwa nani? Kwa mama. Kanguo ukitaka ununue nguo, nenda sokoni, nunua kanguo, muje nao wakabidhi, wanaona. Ikifika wakati unataka kukutenga, mmoja anasema kwamba hapana mama, hiyo no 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 no. Baba huyu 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 baba huyu. Wewe. Si umeshapata msaada? Si umeshapata msaada? Wewe unazeeka, nguvu zinakuishia, unachoka, nyama zinateremka. Unaona nyangana huyu hapa. Nilikuwa nawaambia alikuwa handsome, nini? Beautiful. Lakini sasa cheki mashavu hayo hapo. Tafikia nalia. Unajua kuna virus zimeingia zingine ambazo sio sahihi. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Tafuta upako wa kuwa na mvuto ili upendeke. Unapookoka, kama kuna watu ulikuwa unachukia nao, huo ndio upako wa kuwapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi sema nikasema kuna mambo Mungu hata kutendea maana wewe mwenyewe una kisasi. Unakuja kanisani lakini una kisasi. Kifua kimevimba hivi. Mama fulani unamorega. Hata kumane kanisani wanaokaroka. Huyu ujaribu kuiwa. Oh, unakumbuka nini? Wewe mwenyewe unasema unataka mtapike huyo, una ugonjwa. Tena ugonjwa wenyewe sio kupona. Halafu wewe mwenyewe unataka kwenda kwa Mungu akuponye. Huo ugonjwa umemchukia mwenzako, atakuponyaje ugonjwa? Samehe ili usamehewe na wewe katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Tunapokuja kanisani lazima vitu vidondoke, viachike huko.
Amina.
Tabia za kizamani ziondoke. Tafuta na upako mwingine, watu wa kuwa na mvuto wa kuja kwa Yesu. Wakiangalia huyu ana hivi, wakiangalia huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Yaani waone mabadiliko. Tutaweza kufumua mlipuko wa watu hapa na wakaja kwa Yesu kwa tabia zetu zenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi sitaki kuwa na kanisa la watu 200. Nishamwambia Mungu, kanisa la watu maelfu kwenda juu. Maana upako wa kufungua watu upo. Halo? Upako wa kupiga kinyamkera upo. Upako wa kuangusha ngome na utawala wa giza upo. Waulize walioko hapo walishatikiswa. Bwana asifiwe sana. Upako upo. Ulishawatikisa hapa mpaka wanasema yeye hapo. Lakini bado wanapanga vita. Maana siku moja nilikutana na jamaa mmoja kwenye shamba langu la cabbage. Mwanamke mmoja akaniambia, mchungaji, ukae mkao. Ehe, nini mbaya? Unaona wewe ni mmoja wao huko. Ukae mkao. Wanarusha makombora mengine kwamba mke wako atangulie. Alafu wewe wakutengenezea mazingira pikipiki likuangushe chini. Ufe. Akasema ndivyo wamesema hivyo. Tena wakisema ni kama wampiga chura. Mwingine akatamka juzi hapa. Hadi kuna watu wengine washachoka maisha. Anatangaza semina hiyo sasa. Hiyo sasa tangaza watakuja watoto peke yake. Kwani hapo kuna watoto hapo? Na huyo anayeongea unakuta ushangaa anabukuta. Umuhandi umutambe kuya kwa chinchwara.
Amina. Amen.
Hana kiatu. Mshanga sema kwamba ana mchungaji hata hivyo lesi kwa hivyo na hata lesi kwa hivyo kumahale boka. Uwe hagukire ne mihandi kwa mitambe. Lakini Yesu achano hagore harebuke. Kwani kufika hapa nafikiri kwa nguvu zangu nimekuja hapa. Sio kwa nguvu zangu, ni kwa nguvu za Jehova ndio maana mko hapa. Bwana asifiwe sana. Hii kazi yuko mwenye nayo, na kama yuko mwenye nayo ana nguvu kumzidi shetani, na shetani atakaa chini ya huyo mwenye nguvu ili akae atulie. Watu Mungu aokolewe katika jina la Yesu. Na bado hizo kanisa linakuja kanisa, watu wengi wanakuja. Nikwambie ukweli, kuna watu wako nyuma yetu. Sasa fanyika baraka za kutetewa na watu wengine, ili wanapokushutumu wasema hakika kweli huyo dada, huyo hapana, huyo hapana, huyo hapana. Huyo tunamfahamu tangu aende siku huko kwenye makabero pale. Wewe ameshabadilika.
Amina.
Si unaona hata kuongea kwa siku ameshabadilika. Ulikuwa unaitwa barabarani, pss, pss, unasimama. Ukishaokoka ukiitwa Yesu ni Bwana, unatangulia mbele katika jina la Yesu. Badilika wa mama ili tuende mbinguni. Bwana asifiwe sana. Unakaa kikundi kako, mchango ikosekana, natafuta namna ya kufaulu kwa mchango hapo. Hiyo tabia wache. Tunakwenda wapi? Mbinguni. Ulikuwa ukiitwa psi, sasa badilika. Sema Yesu. Vijana wote mkae mkao wa kumjua Mungu wa kweli. Halo? Sijamuona kijana wangu mmoja hapa, hajafika Lioba. Yupo? Oh. Vijana tafuteni Mungu. Tafuteni Mungu. Usiku nilikuwa nimeona kaona hivi sasa naondoka hapa. Naliachia kwa mtu, naliachia mtu hapa. Sasa sijui kama ni wewe kijana au ni wewe ni mama. Naenda kufungua lingine huko duniani. Kwa hiyo naliacha kwenye mikono ya mtu na safiri huko mbele.
Wewe tulia hapa. Ndio nataka ukae mkao wa kutumikia Mungu. Kijana tafuta Mungu, mama tafuta Mungu. Tabu ulionayo usipomtafuta Mungu hata kutafuta. Kitabu kile cha Nyakati wa Pili 5 mstari wa kwanza nasema watu walipomtafuta Mungu, Mungu aliwatafuta. Waliposhindwa kumtafuta Mungu, Mungu aliwaacha. Mtu anapoacha Mungu na Mungu anamuacha. Mtu anapotafuta Mungu na Mungu anamtafuta. Hello? Kuna mtu anaongea naye? Mimi sio mhubiri, ni kwa tu naweka sawa. Tafuta upako wa kuolewa. Tafuta upako wa kuoa. Kijana, lazima ukae mkao. Nataka uoe, jipange maisha. Weka kitanda ndani, weka sofa ndani, weka kila kitu ndani, tafuta mke. Si unaoa, lala kwenye mfuko, kwenye kichumi. Hivyo tunaotete. Na watoto wake nao wanakubali, lala kwenye mama. Jipange. Ili akifika nyumbani kwako akute mambo yamekaa. Unajua hata mama binti akija nyumbani ameolewa, akifika nyumbani akuta kuna kitanda kizuri star kwa star. Anasema hapa ndo penyewe. Hata nakuta kuna box. Hiyo ni hatari. Halafu unamdanganya binti watu kwamba ile nyumba unaiona ile nyumba ya ile nyumba ile msauzi ile ni ya kwangu ile. Akifika nyumbani msauzi hakuna. Maboksi ndio yako chini. Kamfuko kale karambo ndio umetandika hapo. Jipange vizuri katika jina la Yesu. Maisha ni kujipangilia. Hello? Wamama pangilia maisha. Nataka wamama wote mlioko hapa. Yaani watu waone mfano kwenu kwamba Yesu anaokoa.